Everybody hates himself. Wale watu wanatumia social media, they hate even themselves. Because if you hate your country, you hate yourself. They hate leaders. Engage leaders on issues, not on hate. Kenya mnasema nyinyi ni Christian and Muslim country, watu wa Mungu. Mtu wa Mungu doesn't have a hate. Hata kama unitaki, you don't hate me. Talk about my shortages, things that I cannot be able to deliver, iniquities. Unaona? Issue ya capacity. Does this old man called Francis Atwoli, does he still have capacity? Has he integrity? Ama anatembea kwa viwanda akihongwa? Those are the things you need to talk. Is he still relevant? Don't hate me as a person. Unaenda kwa social media, you are writing, when will this person die? Huh? Mwingine aliandika namna hivyo last year. Yeye mwenyewe akakufa tena. Death is for everybody. Death you can't know. Unaweza kuwa tu unatembea wewe mwenyewe una drop chini unaenda. Mungu ndiye ana list ya hiyo. Don't wish others bad. Ukiwa unazaa watoto na unataka utakuwa pia na mtoto asikike na wewe uishi. Wish well for others. Pray for others. Celebrate others who have done well. Be happy hata kama wewe hapana iko happy. Unaona? Na kwako pia kutatokea mtu wa aina hiyo. Wale watu mliokuwa mnasikia wachawi, hakuna kitu kinaitwa uchawi. Watu wa vitisho wa nini, ilikuwanga ni watu wa roho mbaya. Watu wa roho mbaya hawakutoa mtu. Kwa ukiwa na roho mbaya wewe ni mchawi. Kila saa unatakia wenzako mabaya. Yeah. Because even if you don't have, even if today I was a president, still in my family watu wengine hawataona upresidency wangu. I've been a secretary general of court for a long time. Ukija kwa klani yangu iko watu wengine hata hawajaenda shule. Wengine hawana chakula. Just in the clan. Because wengine wanasema tutamfikia saa ngapi? Wacha tu leo tupige muhogo tulale. Yeye iko wapi? Yeye ana wale wanamfikianga. Sasa sisi tutafanya nini? Mara yeye iko Nairobi, mara iko Mombasa, iko Kilifi. Sasa tutafanya nini? Na wewe ni mtoto ya shangazi yangu. Anaambia bibi, wewe kama umepata muhogo, piga hiyo muhogo tukunywe nayo turungi. And in the old families ya watu wakubwa, ma ministers na nani, huwezi kusatisfy everybody. Hata nyinyi mnafanya kazi. Payslip yako hiyo, hata kabla ukipeleka tu nyumbani umetuma kitu kidogo. Ingine unasikia tu, hata unaogopa kwenda nyumbani kwa ajili kwa matanga utaulizwa kitu ya ku contribute. And that is your close relative who passed on. So you cannot satisfy everybody. Kitu tunataka tusaidishane kuishi. Help me to live, I help you to live. Pali naweza. Na nyinyi mmefanya vizuri, mmenisupport. Support mmenipa imenipa influence. Because siku ingine nitaondoka, ama hii group niko nayo, sisi sote tutaenda. Wale watu tulikuwa nao hapa hawako hapa. Ndio mtajua kumbe we had given Francis Atwoli influence, a position of influence. And he used that position well for our own betterment. Kusaidia sisi. Naona hiyo. So I would urge you as brothers and sisters, let us not be part of those people who have a hate.